The family of Carol Lwanga, a Form 2 student, is mourning the death of their daughter, who was allegedly murdered by her Form 4 boyfriend for refusing to terminate a pregnancy.
Grace alikuwa mpendwa wangu na nilikuwa nampenda na moyo wote.
Robert Wesamba, the grandfather of the slain student, is now calling on security agencies to ensure justice for his family.
Kufika kwa mtoto nikapata amekatwa kabisa, ubongo imetoka kipande viwili vya ubongo, mmoja huku mmoja huko, na alikatwa mapanga tatu. Panga ingine ilikata mpaka masikio, hiyo alikatwa. Panga ingine ilikatwa kwa mabega, panga ingine ilikatwa kwa kichwa, akaanguka. Na ninaamini kama maneno ya pangi, kama ni maneno ingine, kama amelaniwa, mimi sijui. Sasa Mungu mwenyewe ndio atajua.
Ayuma ndiye aliniita.
Elsewhere, mourners in Burangasi village, Navakholo constituency, gathered to bury Irene Oyalo, who was allegedly murdered by her husband following a dispute over her refusal to cook meat for him.
Hata hiyo mtu alifanya hiyo kitendo si ati ni mtu ambaye anatosha kuwa nasimama na kusema yeye ni mwanaume. Kimila yetu tunasemanga ya kwamba hakuna wakati ambaye tunaua mama na mtoto. Ni wanaume ndio wanakutana kwa kiwanja. Sasa hii imetendeka, sijui tutasema nini. Na to make the matters worse, ile kitu ambaye Irene aliuawa ni kwa sababu ya chakula.
Political leaders attending the burial vowed to introduce a bill in parliament proposing severe punishment for perpetrators of gender-based violence.
Huyo mwenye alifanya hivi saa yako hospitali, akitibiwa, akiamuka, awe mgeni wa serikali akule haki ambayo inastahili kwake. Wewe mwenye ulifanya hiyo, usichukue simu yako upigie Mheshimiwa Wangwe umwambie mheshimiwa nitetee. Ukishikwa enda kotini, jitetee huko. Ukifungwa tukusalamie kule kwa dirisha ukiozea mle ndani. I don't want to defend an outright genocide. Hii ni kuua kigaidi.
The incidents have sparked widespread debate on the rising cases of gender-based violence in the country, with calls for strict measures to curb such crimes.
Mimi ningeomba ya kwamba serikali mkiwa hapa, jameni, muhakikishe ya kwamba Irene anapoenda atendewe kitendo cha haki. Koti zihakikishe ya kwamba yule jamaa atendewe kitendo cha haki.
Robbie Chacha, K24 TV.